Wazi kwamba Yanga wanamhitaji Morris Abraham. Simple as that. Yanga wana push kuhakikisha kwamba wanampata Morris Abraham kutoka katika klabu ya Simba. I don't know ni nini ambacho kitatokea, lakini Yanga walikuwa wana push kuhakikisha kwamba wanampata Morris Abraham. So ni kitu ambacho kinahitaji muda zaidi, na kama kitakuwa kimekamilika, kama kitakuwa kimefail, jua kwamba Yanga wana interest kubwa sana na walikuwa wana push kuhakikisha kwamba wanampata kiungo mshambuliaji wa Simba Morris Abraham, mmoja kati ya viungo ambao wanafanya vizuri sana. So kama chochote kitakuwa kimekamilika nitawajuza, lakini center back wa Asante Kotoko ni kama limechikichia. Lakini pia taarifa nilizokuwa nazo, mwalimu wa Simba pia amemkataa, tunamzungumzia Chiku Salima. Huyu ni winga ambaye yuko pale Malawi kwenye klabu ya Nyasa Big Bullets, na anasema kwamba hamfahamu. That's why alikuwa ameprefer kwamba Chiku Salima aje kufanya trial, majaribio kwenye Mapinduzi Cup ili aweze kumuona, lakini kwa bahati mbaya klabu yake ya tunazungumzia ya Malawi kwa maana ya Nyasa Big Bullets wakakataa kwamba huyu ni mchezaji ambaye anatakiwa kuletewa ofa, sio tena kwenda kufanya trial. Kwa hiyo dili la Chiku Salima pia halipo. That's why Simba amekwenda kwa Libasse. Libasse, huyu ni winga ambaye of course amesign kutoka Tengo na tayari yuko Tanzania, amesign miaka 3. So Simba bado mambo yanaendelea kiukweli. Anytime unaweza ukashangaa nimekuja na update, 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 update. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea kuwa na mimi ili uweze kujua exactly ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa upande wa wananchi, of course nilizungumza jana kwamba kwa asilimia kubwa sana, of course sio kwa asilimia kubwa, kwa wachezaji wa kigeni tayari Yanga wamemaliza na kilichokuwa kimebaki ni kuwatoa wachezaji wawili kwa mkopo, kwa maana ya Musa Bala Conte na Momo Dumbia. Ni plani ya Yanga kwa sababu kuna wachezaji wa kigeni wameongezeka. Ameingia Okelo, ameingia Dep, lakini ameingia Kwasotola yao. Of course Damaro ameingia kama mzawa, kwa hiyo huyo hana shida, lakini hawa wachezaji watatu wameingia na mchezaji aliyeondoka wa kigeni ni mmoja, kwa maana ya Andy Bobo Aboyeli. Kwa hiyo nani anatoka ili Yao Yao aingie, nani anatoka ili Okelo aingie? Momo Dumbia na Musa Bala Conte. Plani iliyokuwepo pale ni kwamba hao wachezaji inabidi watoke kwa mkopo na Yanga waweze kuwarejista kwa Sotola yao, lakini pia Okelo. So situation imekaa hivyo, na kwa upande wa wachezaji wa kigeni tayari Yanga wamefanyaje? Wamemaliza. Situation iliyokuwepo ni kwamba walikuwa wanapambana kisha kwamba anampata Yona Amos, lakini of course nataka niweke situation ya Yona Amos imekaa vipi? Yanga wamezungumza na klabu yake kwa maana ya Pamba Jiji kwamba tunamhitaji huyu golikipa kwa sababu tunajua kipa namba 3, I don't know ni kipa namba 2, lakini kipa namba 3 wa Yanga kwa maana ya anaitwa nani? Anaitwa nani? Jina limenitoka kidogo. Komen Abubakar amepata injury. Kwa hiyo Simba wanachokihitaji, I mean Yanga wanachokihitaji ni kupata replacement yake na ni Yona Amos. Mkataba wa Yona Amos na Pamba umekaa vipi? Yona Amos anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu, kwa hiyo amebakiza miezi 6, na tayari kupitia management yake amewafahamisha Pamba Jiji kwamba hataongeza mkataba wa Pamba, kwa hiyo anahitaji kuondoka, na Pamba wamemwambia kwamba kama anahitaji kuondoka na ameaga, basi anatakiwa kuondoka, kwa sababu kama asipoondoka mwishoni mwa msimu nao hawatokuwa na mipango yake. Na management ya Yona Amos walikuwa wametoa wiki moja kwamba kabla ya ligi hazijarudi, kwa maana ligi si imerudi leo Singida sijui na Dodoma, basi walikuwa wametoa kwamba kabla ya huo muda, yani ligi hazijarejea, basi Yanga wanatakiwa kuwa wamekamilisha usajili wake, na kama hawajakamilisha basi mchezaji anatakiwa kubaki ili aweze kuconcentrate na klabu yake na mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo kilichokuwepo ni kwamba Yanga walikuwa wanawaambia Pamba kwamba watawasajilia golikipa mwingine. Of course golikipa wa Mtibwa Sugar Yanga wanataka kumsign kisha watampeleka Pamba Jiji and then wao watampata Yona Amos. Ndio situation iliyokuwepo. So sijafuatilia kuanzia, of course kuanzia mida ya saa 6 nadhani sijafuatilia situation ya Yona Amos ilikuwa imeenda vipi, lakini nadhani Kama kuna chochote kitakuwa kimehappen nitakuja kuwajuza kwamba deal ya Yona Amos limekaa vipi, anakuja Yanga au anabaki au anaenda sehemu nyingine. Singida na Simba waliulizia kabla ya Mapinduzi, lakini hakuna official offer ambayo imefanywa. Kwa hiyo situation ya Yona Amos, Morris Abraham imekaa hivyo. Watu wameuliza kuhusiana na issue ya Fofana and of course kama coach, all the best to Yanga. E bana, niko na coach Filipe Pedro. Kocha anaondoka na ni moja kati ya makocha